Mchungaji anakusalimia katika jina la Yesu, na nisaidie kumpa mkono wa pongezi kwamba hongera kwa kuwepo kwenye semina hii jioni ya leo. Amen. Nakushukuru sana mchungaji, asante sana kwa kuniamini tena kwa mara nyingine na kunipa nafasi nyingine tena kusimama mbele ya hii madhabahu takatifu na mbele za watakatifu wa Mungu ili niweze kushiriki nanyi kama ulivyosema chakula cha mwisho cha Bwana. Tumpe Mungu makofi mengi sana. Na kwa kweli nilikuwa najiuliza, naona siku kama zimekimbia sana, na mpaka sasa bado nipo kwenye utangulizi wa somo langu, na naona sasa hii ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa Kuu. Sijajua kama Jumamosi tutakuwepo hapa au Jumamosi itakuwa ni maandalizi, tutakutana Jumapili. Lakini kwa neema ya Mungu atanisaidia leo. Napenda nisirudi tena kule nyuma, tuendelee pale ambapo tunatakiwa tuendelee. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu linaitwaje? Kubadilishwa ni kichwa cha semina. Somo letu nasema kubadilishwa moyo. Amen. Kubadilishwa moyo. Na jana nimejitahidi kuongea na nikafika sehemu nilikuwa nataka nikawa naongea. Juzi niliongea habari ya Sauli, jinsi ambavyo Mungu aliweza kupoteza punda na akamkutanisha na Samueli. Na jana nikajaribu kuongea jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajisifia mbinguni akimtambia shetani kuhusu Ayubu. Na tunaona, nikawa nakwambia kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kina kusudi la Mungu. Kwa Ayubu yeye hakujua nini kinachoendelea kule mbinguni, alikuwa anapitia magumu, lakini Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alikuwa anajivunia Ayubu na anasema hakuna mtu mkamilifu kama yeye, mtu anayenicha mimi, aliyeepukana na uovu, anayeshikamana na ukamilifu wake hata sasa. Lakini shetani anapeleka mashtaka, anasema hujambariki yeye Ayubu hakuchi bure, anakucha kwa sababu umembariki, kazi za mikono yake umeziongeza, mali yake umeitunza na nyumba yake umeitunza, umemzingira kwa wigo pande zote nne. Shetani anasema hiyo ndio sababu ya Ayubu kukucha na kukuabudu. Lakini anamwambia nyosha mkono wako uone kama hata kukufuru. Maana yake nikakwambia, anamwambia ondoa ulinzi wako, ondoa ulinzi wako. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza. Kama mimi najiweka mikononi mwa Mungu na kama mimi naishi pamoja na Mungu, hakuna chochote kinachoweza kunigusa mimi wala kunidhuru mimi kama Mungu hajaruhusu. Si kama mtu mmoja ananielewa. Hakuna chochote. Narudia tena, hakuna chochote, hakuna yeyote anayeweza kuyadhuru maisha yako kama Mungu hajamruhusu. Kwa chochote ukiona kimeruhusiwa kwenye maisha yako kimekupata, jua Mungu amekiruhusu. Ndio maana shetani anasema nyosha mkono wako, yani ondoa ulinzi wako. Afu Mungu anamwambia sawa, vitu vyote vipo katika uwezo wako, lakini tunza mwili wake. Fanya unachotaka, lakini mwili wake nitunzie. Na Biblia inasema shetani akaenda akaua kila kitu, akaua watoto 7, akaua mali, kila kitu, lakini hakuweza kugusa mwili wa Ayubu. Hapa napo pana kitu cha kujifunza. Kumbe pamoja na kwamba shetani anaweza akaruhusiwa kuja kufanya chochote kwenye maisha yangu, lakini Mungu anamwekea mipaka. Anaweka mipaka ambayo shetani hawezi kuivuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anaambiwa fanya mpaka hapa, lakini hapa usifanye. Siku ya pili akasema nyama kwa nyama, akamwambia gusa mwili wake, lakini tunza uhai wake. Akapigwa na magonjwa, lakini mwisho wa siku Ayubu akawa mzima, na Biblia inasema mwisho wake ulikuwa ni mkubwa kuliko mwanzo wake. Amen. Sio kila baya likikupata, kuna mambo mengine yanaingia kwenye shida na matatizo kwa sababu nimemkosea Mungu. Lakini haina maana kwamba kila majaribu na matatizo yanayokupata ni kweli umemkosea Mungu. Kuna mengine Mungu anayaruhusu kwenye maisha yako kwa ajili ya kujiletea utukufu katika maisha yako.
Ayubu hakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndipo nikaingia kwenye kipengele kinasema tofauti ya majaribu na nini. Nikakwambia jaribu linamsukuma mwanadamu kwenye nini? Kumtenda Mungu dhambi. Mtihani unakusukuma kwenye kumtii Mungu. Sasa hapa ndipo nilipokomea kwamba nikakupa hilo la Ayubu. Ile pale ni jaribu ambalo shetani aliruhusiwa na Mungu, na utaona mazingira ya namna ya kumjaribu aliandaa shetani, lakini Mungu alichokifanya ni kutoa kibali. Amen. Tena anasema japokuwa umenichochea ili nimwangamize pasipo sababu. Yaani shetani anamchochea Mungu amwangamize mtumishi wake, na Mungu anakubali kuchochewa na shetani na anakubali kumwangamiza. Amen. Nikakwambia jana, ni kama shule, mwalimu anapompa mtihani mwanafunzi, lengo lake ni nini? Ni kumkomoa? Ni kumzuia asiendelee mbele? Lengo lake ni nini? Ni kumpima, kuona je, ana sifa za kwenda kidato kingine? Ana sifa za kwenda daraja jingine? Na mtihani mwanafunzi anaopewa, anapewa mtihani ambao tayari ameshausoma. Anapewa mtihani unaolingana na kidato chake. Hakuna mwalimu atatokea akampa mwanafunzi wa darasa la 7 mtihani wa form 4. Yupo? Au mwanafunzi wa form 4 akapewa mtihani wa form 6? Yupo? Kwa kila mtihani unaopewa, kwanza utafundishwa, alafu baadaye ndio unakuja unapewa mtihani. Kinachofanyika pale ni mitego tu, ni mafumbo tu. Mtihani ule unachanganywa changanywa, lakini ni vitu ambavyo ulifanyaje? Ulifundishwa. Sasa ule mtihani ukiufanya vizuri ukafaulu, unaenda kiwango kingine. Ukishindwa kufaulu, utabaki hapo hapo. Jamani, amina. Na ili uweze kwenda lazima urudie na kurudia na kurudia. Mungu anaporuhusu majaribu yatokee, Mungu anaporuhusu mitihani itokee, nia ya Mungu sio kukuumiza, nia ya Mungu sio kukuangamiza. Nia ya Mungu anataka kuinue utukufu hata utukufu, anataka kuinue viwango hata viwango, anataka kutoe hapo ulipo kupeleke level nyingine. Lakini huwezi kwenda hatua nyingine ya kiimani, huwezi kwenda hatua nyingine ya kimaisha bila kupimwa. Ndio maana Biblia inasema karibu kwa fedha na tanuri kwa dhahabu, lakini Mungu uijaribu mioyo. Ili Mungu akutoe hatua hiyo uliopo uende hatua nyingine, lazima ukutane na mtihani. Kuna mtu ananielewa? Sasa hilo ni jaribu. Sasa mtihani maana yake nini? Mtihani anayeuandaa ni Mungu mwenyewe, na mazingira ya mtihani anayoyaandaa ni Mungu mwenyewe. Mfano, wakati Mungu anamwambia Ibrahim, mchukue mwanao wa pekee Isaka umpendaye, ukamtoe sadaka ya kuteketeza. Lile sio jaribu, ule ni mtihani. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema Mungu alimtesti nani? Ibrahim. Ule ni mtihani. Na Ibrahimu anaamka asubuhi na mapema anaenda tena, Mungu anamwambia nitakuonyesha mahali pa kumtolea nini? Hiyo dhabihu. Anaenda, wanafika mahali wanakaa na watumishi wake, alafu Mungu anamwonyesha milima ya Moria. Ibrahimu anawaambia watumishi wake, nyinyi nisubirini hapa na punda, mimi na kijana tunakwenda kumwabudu Mungu. Ibrahimu anajua sadaka ya kuteketeza, unamchukua kondoo, unamchinja, unamtenganisha kiwiliwili na kichwa, na baadaye unamweka juu ya madhabahu yenye kuni, unawasha moto, unamteketeza, anabaki majivu. Na ndicho Mungu anachomwambia, mchukue mtoto wako huyo ambaye umemsubiria miaka 100, nimekupa katika umri wa miaka 100, mtoe sadaka ya kuteketeza. Yaani maana yake ukamchinje mtoto wako, alafu kichwa chake ukiweke juu ya mwili wake weke juu ya kuni, utie moto. Tendo hilo Ibrahimu analiita kumwabudu Mungu. Mwambie mwenzako, ingekuwa ni wewe, si ungekemea roho ya mauti pale? Anasema nyinyi subirini hapa na punda, mimi na kijana tunaenda kumwabudu nani?
Kumwabudu Mungu. Maana kuabudu ni kumtii Mungu, kuabudu ni kumpenda Mungu, kuabudu ni kumheshimu Mungu. Kuna watu wana tafsiri mbaya ya kuabudu. Yaani anadhani kuabudu ni mpaka ameingia kanisani, sasa tumeimba nyimbo za haraka haraka, alafu nasikia sasa tunaenda kumwabudu Bwana. Sasa andaa moyo wako tukamwabudu Bwana. Yaani ina maana muda wote tulikuwa tujaandaa moyo. Wakati tunaimba zile nyimbo za haraka haraka tulikuwa tujaandaa moyo, si ndio? Sasa tunapoenda kwenye nyimbo za taratibu ndio tuambia andaa moyo wako tukamwabudu Bwana. Haya, jiweke tayari sasa tunaenda kumwabudu Bwana. Kumwabudu Bwana ni mfumo mzima wa maisha yako. Hivi kuna mtu ananielewa? Unapoketi nyumbani mwako unasoma Biblia, upo katika ibada. Unapokuwa katika kumtafakari Mungu, upo katika ibada. Unaposikiliza nyimbo za kuabudu, upo kwenye kuabudu. Unaweza ukamwabudu Mungu hata kama unafua nguo nyumbani kwako. Unaweza ukamwabudu Mungu ukiwa hata kama unaendesha baiskeli. Unaweza ukamwabudu Mungu katika mazingira yoyote. Tunatakiwa tutembee katika hali ya kumwabudu Mungu muda wote na saa yote na wakati wote. Ndio maana kuna watu akishaingia kwenye eneo la kanisa anabadili mwendo, anaongea taratibu. Akitoka kanisani ni mpagani, kwa sababu yeye anaamini Mungu anapatikana kwenye hii hema. Kumbe Mungu yuko mahali pote. Mungu yuko chumbani kwako, yuko bafuni kwako, yuko kwenye gari, Mungu anaishi pamoja na wewe. Kitendo cha kumwabudu Mungu ni kumheshimu Mungu, ni kumcha Mungu, ni kumtii Mungu, ni kumtambua Mungu kwenye kila unachofanya. Ndio maana maandiko yanasema lolote ufanyalo, sema lolote ufanyalo, iwe kwa neno ama kwa tendo, fanya yote kana kwamba unafanya kwa Bwana. Yaani mimi nikiwa nyumbani, nikiwa ninaosha vyombo, jana nilikupa ushuhuda nikakwambia mimi sometime namfulia mke wangu, sio? Unadhani ni kitu gani kinachonifanya nimfulie mke wangu? Biblia inasema hivi, mbingu na nchi ni mali ya nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na vyote vilivyomo ndani yake ni vya nani? Na wote waliomo ndani yake. Means hata mimi ni mali ya nani? Sasa kama Mungu ndo anayemiliki kila kitu, mimi sina ninachomiliki. Umenielewa? Mimi sina ninachomiliki, vyote nimepewa na Bwana. Sasa kama nimepewa mimi, maana yake mimi ni wakili. Wakili ni mtu anayesimamia mali ya mtu mwingine kana kwamba ni ya kwake. Mimi nasimamia mali ya Mungu kama ya kwake, kama ya kwangu, lakini najua ni ya Mungu. Unanielewa? Sasa Biblia inasema kinachohitajika kwa wakili ni mtu aonekane mwaminifu. Mke niliye naye hata kama nilimtolea mahali, ukweli sio wangu, ni Mungu kanipa. Ndio maana Biblia inasema utajiri na mali mtoto anarithi kwa wazazi, bali mke mwenye busara mtu anapewa na Bwana. Yaani Mungu ndo amenipa mke. Kuna vijana wengi wanatafuta wake hawajapata, mimi Mungu ameniheshimu akanipa. Kuna vijana wengi wanatafuta waume hawajapata, wewe Mungu amekuheshimu amekupa. Sasa kama Mungu amenipa mke, si ndio anasema mke mwema hutoka kwa nani? Mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Watoto, Biblia inasema watoto ni zawadi ambayo Mungu anawapa wazazi. Hujazaa kwa sababu una uwezo, umezaa sababu Mungu amekupa zawadi ya watoto. Kuna watu ni wacha Mungu, wanampenda Mungu, hawana watoto. Kuna watu ni matajiri, wana hela, lakini hawajapata watoto. Kila siku anatafuta madawa, anaenda huko China, anaenda India kutafuta dawa ili aweze kupata mtoto, na wanampenda Mungu, lakini bahati mbaya hawajapata watoto. We mwenzangu, tia mchuzi pangu pakavu, wanakuja tu, wanakuja tu, wanakuja tu. Bwana asifiwe. Sasa kama mke ni mali ya Mungu, kama watoto Mungu akinipa mimi, kinachohitajika mimi kwangu ni kuwa mwaminifu.
Nitawajibika mbele za Mungu namna gani naishi na yule mke. Nitawajibika mbele za Mungu namna gani naishi na watoto wangu. Kwa chochote ninachomfanyia mke wangu, sifanyi kama namfanyia yeye, nafanya kama namfanyia Bwana. Ndio maana anasema lolote ufanyalo, iwe kwa neno ama kwa tendo, fanya yote kana kwamba unafanya kwa Bwana. Kwenye mind, kwenye akili yangu simuoni mke wangu Pendo pale mbele. Ninapokuwa nafua gauni yake naona kama ni Mungu amesimama mbele yangu, na mimi nawajibika kutunza maisha ya mke wangu, nawajibika kutunza maisha ya watoto wangu, nawajibika kutunza nyumba yangu. Sikiliza, hata chumba chako. Hivyo wangapi wanaamini kuna watu wanalala kwenye mitalo? Wewe nani umepata chumba? Wewe nani umepata nyumba? Hivi unadhani unajenga kwa nguvu zako? Ni ujanja wako ndio umekufanya ujenge? Ukifanikiwa kujenga nyumba, amini usiamini, kuna neema kubwa ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna watu wameajiriwa, walikuwa na mishahara mikubwa, walikuwa na kazi, mpaka wanastaafu hawajaacha hata kibanda. Wewe unauza matunda hapo barabarani, unafanya tu vishughuli vya kuungaunga, umejenga. Ni neema ya Mungu. Narudia tena, ni neema ya Mungu. Sasa hicho ulicho nacho hicho, unataka wewe umepewa vyumba viwili, unashindwa kumthamini Mungu katika hicho ulicho nacho, unataka upewe jumba kubwa self container. Nisikilize, ili upate sifa ya kuwa na jumba kubwa self container, lazima Mungu aone uaminifu wako kwenye hichi kidogo ulicho nacho. Biblia inasema hivi, mkiwa waaminifu kwenye yaliyo machache, Mungu atawaweka kwenye yaliyo mengi. Ukikosa uaminifu kwenye kitu kidogo, Mungu hawezi kukuweka kwenye kile kikubwa. Na ukishindwa kumuona Mungu kwenye vitu vidogo vidogo, hutakuja kumuona Mungu hata kwenye vitu vikubwa. Lazima uweze kujifunza kumtambua Mungu kwenye kila kitu anachofanya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mke wangu akiniona amenipanda kichwani ni yeye. Ila mimi moyoni mwangu najua hajanipanda kichwani. Mimi moyoni mwangu najua namwabudu Bwana. Kumwabudu Mungu ni kumtii Mungu. Biblia inaposema sameaneni, mkeo amekukosea bila kuangalia ni aina gani ya kosa umekosewa, unawajibika kumsamehe. Endapo hautasamehe, wewe umemkaidi Mungu, wewe umeasi amri ya Mungu. Na niwaambieni, Mungu hawezi kuwapa amri au maagizo ambayo anajua hamwezi kuyafanya. Kule duniani ndio kuna kitu kinaitwa jino kwa jino, sio? Mpende akupendaye, anayekuchukia achana. Lakini ukishaokoka, ukisha kusema nimeokoka, nimeingia kwenye jamii nyingine, hii ina utamaduni mwingine, hii ina kanuni nyingine, huku anasema mpende adui yako, mbariki anayekulaani, muombee anayekuuzi. Huku unaambiwa usishindwe na ubaya kwa ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Watu wanakufanyia mabaya na unajua huku unatakiwa uwatendee mema. Katika Ukristo hakuna nafasi ya chuki, hakuna nafasi ya kuchukiana, hakuna nafasi ya kugombana. Huku kuna nafasi ya kupendana. Nasema huku kuna nafasi ya kupendana. Lakini leo ndani ya kanisa unakuta kwenye kwaya kuna makundi, WWK kuna makundi, kanisa lina makundi. Hapana, Yesu anasema iweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo wamoja, nanyi iweni na umoja hivyo hivyo. Hapa hakuna ukabila, hapa hakuna matabaka, hapa wote ni Wakristo, wote ni watu wa Yesu, wote ni watu wa Mungu. Amen. Wafilipi ananiambia msitende neno lolote kwa kushindana wala Kwa kiburi, bali kwa unyenyekevu. Na mtu yeyote asitafute mambo yake mwenyewe, bali atafute mambo ya mwingine. Na anasema mtu usijishughulishe na mambo yako, bali mambo ya nani? Na kila mtu amtangulize mwenzake, sio? Kila mtu amuone mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Mimi kwenye nyumba lazima, sema lazima, nimuone mke wangu kuwa bora kuliko mimi. Na mke wangu lazima anione mimi kuwa bora kuliko yeye. Na sisi wazazi tuone watoto wetu kuwa bora kuliko sisi. Na mtu kisha muona ni bora kuliko wewe, huwezi kumwazia mabaya, huwezi kumtukana, huwezi kumtenda vibaya, kwa sababu unamuona yeye ni bora kuliko wewe. Unamthamini yeye kuliko unavyojithamini wewe. Kwa chochote kilicho kizuri utatamani kumtendea yeye kwanza kabla hujakipata. Leo kwenye kanisa, kinacholiua kanisa ni roho ya ubinafsi. Kila mtu anajijali mwenyewe. Leo kuna lugha ya changu chako. Unaenda kwenye familia unasikia redio yangu, simu yangu, shuka langu, pesa zangu. Ulipooana na mwenzako, neno changu ilikufa, kikaja kitu kinaitwa chetu. Mwambie mwenzako, changu ilishakufa ikaja chetu. Kwa fedha ni zetu, watoto ni wetu, nyumba ni zetu, biashara ni zetu, magari ni yetu. Hata kama kuna mmoja alikukuta nayo, maadamu tumeingia agano la kuishi pamoja, hatuna changu. Ukiona kuna familia inatumia neno changu, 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 hiyo familia haijabadilishwa. Mwambie mwenzako, hivi nyumbani tumebadilika kweli? Ngoja nikuulize swali dogo. Mimi nimewahi kukaa kwa mzee wa kanisa, na mzee wa kanisa yule alitangaza, mimi nikiwa mchungaji, yeye ni mzee wa kanisa. Sasa nikawa naishi kwake. Tena aliniomba, yeye alikuwa ni mtu wa safari, watoto wake wako vyuo, kwa pale nyumbani pakawa hapana kijana wa kiume, akaniomba, bwana unaonaje Bryson unakaa hapa? Nikamwambia sawa. Lakini akatangaza siku moja kwenye familia, akasema mimi nyumbani kwangu hakuna mfumo dume. Watoto wa kiume wataosha vyombo, watoto wa kiume watapiga deki, na kuna wadada wa kazi na mabinti wengi tu kama wanne hivi. Na akasema mtoto wa kiume mwisho kuingia nyumbani kwangu ni saa 2, wa kike saa 12. Kumbuka mimi ni mchungaji wake na shughuli za kutembelea washirika na nini. Lakini nataka nikwambie, maadam nilikuwa naishi kwake na mimi nilikuwa najua kwamba kila jambo lina wakati na majira kwa kila kusudi chini ya jua, kwamba nimewekwa hapa, mimi niliamini sio yeye ameniomba nikae, mimi niliamini ni Mungu ameruhusu nikae na huyu baba. Kuna kitu aidha anataka mimi nifanye au kuna kitu anataka mimi nikipokee kutoka kwa huyu baba, nijifunze kupitia hii familia. Na niliamini niko hapa kwa muda, kuna wakati hapa nitaondoka tu. Kwa mimi ilikuwa saa 11 naamka kupiga deki nyumba. Wale mabinti zangu, mabinti wetu wale CAs wale ambao mimi ni mchungaji wao, nikiamka kupiga deki nyumba, wadada wa kazi wanalipwa mshahara. Wanaamka asubuhi wanashika kiuno wanasema, hey, leo sebule imeng'aa. Hey, leo imepigwa na pasta leo. Ni kama wananidhihaki. Chakula kilikuwa kiisha na kusanya sahani, naenda jikoni naosha vyombo, nafuta jiko lile, napiga deki, silali bila kupiga deki. Deki nani jiko deki. Nikakaa pale, nikakaa pale. Saa 12 ikifika saa 1 kasoro, nikijua nachelewa nyumbani, nanyanyua simu. Baba, shikamoo. Samahani baba, na trip ya kwenda kwa mtu fulani, nilikuwa namtembelea mshirika fulani, na hisi nitachelewa. Hiyo ni saa ngapi? Ni saa 1 kasoro. Simwambii nitachelewa saa 2, namwambia nitachelewa kabla ya yule muda wa kuingia nyumbani.
Akiniambia rudi nyumbani, naambia sawa baba, narudi nyumbani. Sivuki muda ambao mzee kaniambia mwisho kuingia kwake. Ila tukija kanisani ananiita mchungaji, Bwana asifiwe. Na naweza nikamwagiza mzee wa kanisa niletee zile Biblia pale, akalete. Nikishaingia kwenye mlango wa nyumba yake mimi ni mtoto. Na nikakaa hapo muda wa kutosha. Baadaye nikaja kutoka pale mimi naenda kuoa. Kuna mengi nilijifunza pale. Mengi nilijifunza pale. Mazuri na mengine ambayo mimi sijayakubali. Mfano moja ya kitu ambacho mimi kwetu sijai kuwa nacho pale nilikipata. Kitendo cha baba na mama kuwa na kikao cha familia kila mwaka, cha kuweka mipango ya familia. Kila baada ya miezi mitatu kuwa na kikao cha taarifa ya utekelezaji wa mipango. Mimi sijakulia kwenye hayo maisha babangu tena ananishirikisha mpango ya mwaka. Yeye alikuwa anaweza akakaa na mke wake wakaomba huko, baadaye wakakaa hotelini wakaandaa mpango. Kuna mambo atabaki nayo wao, kuna mambo anakuja kushirikisha familia. Na haijalishi umezaliwa na wao au hujazaliwa na wao, maadamu unaishi pale wanakushirikisha na unatoa maoni, na kuna secretary wa familia anaandika minutes za kikao. Mngependa mwaka huu Mungu atusaidie tufanye nini kwenye familia? Kila mtu anatoa maoni. Mambo gani mnayafurahia kwenye familia mnasema? Mambo gani hamyafurahii? Baba ili hapa sisi tulifurahii, baba ili hapa sisi. Kila kitu kinatewa na kila mtu anasikilizwa. Mimi kwangu hiyo kwenye familia yangu ile ya damu, hiyo haipo. Na kila baada ya miezi mitatu kikao kinaitishwa, mnakaa pale, mnaanza kujadili mlioyatekeleza. Na kila mtu anapewa jukumu, wewe utasimamia hili, wewe utasimamia lile pale, wewe utafanya hili na lile. Hilo jambo nililipenda na nikalibeba nikaenda nalo nyumbani. Sio tu limenisaidia nyumbani kwenye familia yangu, limenisaidia mpaka kwenye kanisa. Familia ngapi leo hazina mipango? Na asiyejua pa kwenda hapotei. Yaani kuna mtu ni mwezi wa 4, mwaka unakwenda mwezi wa 4 huu umefanya nini? Ulipanga kufanya nini? Kuna familia watoto hawajui baba anatupeleka wapi wala mama anatupeleka wapi. Na ndio unaweza kukuta mzazi ana biashara, lakini siku mzazi akifa bahati mbaya mali zote zinakwisha. Kaenda na mali zake. Sio kaenda na mali zake, hatujaweka msingi. Watoto wetu hawafundishwi. Mbona wengine wakifa mali zinaendelea? Kwa nini sisi mtu akiondoka anaondoka na mali? Kwa hicho kitu mimi nilijifunza. Lakini pia nilipoenda kwenye familia yangu, na mimi nilikaa kikao nikasema hakuna mfumo dume hapa. Kwa na mimi ukija kwangu kijana lazima upige deki, lazima uoshe vyombo. Hata kama tunalingana, madam ndio baba mwenye nyumba, utapiga deki. Na ukiona haifai basi katafute pa kuishi. Na mimi kwangu ndio, yani mimi kwangu ni balaa. Saa 12 mtoto wa kiume ndani. Hapana na saa 2. Unafanya nini nje? Kama ni mpira, TV iko sebleni. Kama ni mziki uko sebleni. Jamani amina. Jamani amina. Hicho nacho nilikibeba mimi, kilinifaa. Wale wadada waliokuwa wananicheka na kunidharau na kunidhiaka mpaka leo hawajaolewa. Na yule baba pasipo kujua alikuwa anamtengeneza askofu. Leo nikienda chumbageni mimi kuhubiri sichukuliwi kama mtoto, yani wananitreat kama mgeni, na nitapewa hoteli, nitachukuliwa na gari kama mnavyonibeba nyinyi. Nikienda pale nitabebewa Biblia. Wanasahau ni katoto ketu tukatuma vitu hapa. Leo nikienda wananibeba kama mjumbe wa halmashauri kuu ya TAG, wananihudumia kama askofu. Lakini kabla sijawa askofu nilitengenezwa kwanza, nilipitishwa sehemu nikatengenezwa. Nataka niongee na mtu mmoja leo. Inawezekana umekaa ni dada wa kazi, unajidharau, unasema wewe ni dada wa kazi. Nataka nikwambie Mungu amekuweka kwenye hiyo familia akutengeneze ili baadaye uje kuwa mama mwenye nyumba yako katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana wewe ni kijana ambaye leo unakata majani ya ng'ombe, unatumwa kama shamba boy. Usijidharau, upo hapo kwa muda. Bwana amekuweka kukuandaa kwa ajili ya kesho yako katika jina la Yesu aliye hai.
Na hiyo haijalishi aliyoko juu yako ni mwema kiasi gani au ni mbaya kiasi gani. Mungu ndo anajua kwa nini alikuweka kwa bosi mkatili. Mungu ndo anajua kwa nini amekuweka kwa bosi asiyejali. Hata kama watoto wa bosi wako wakirudi kutoka shule wanakaa wanaangalia TV, wameweka makucha marefu ya bandia, usijali. Mungu anakuandaa wewe kuwa mke bora kwenye familia yako, afu hao watashindwa kukaa kwenye ndoa zao. Wazazi nyinyi nisikilizeni, tuwapende watoto wetu. Mtoto ametoka chuo, akija nyumbani mambo ya chuo weka kule, hapa afanye kazi mwanzo mwisho. Apige deki, afue nguo, aoshe vyombo, hata kama dada wa kazi yupo naye apige jalamba mwanzo mwisho. Usema mwanangu kachoka, mwache apumzike, alikuwa chuo, hawezi hata kupika. Utakuja kukiona siku kiozesha. Na huyo dada wa kazi unayemtumikisha, mtoto kamwaga maji, dada njoo ufanye hivi, dada njoo ufanye hivi. Huyo binti leo unaona kama unamkomoa, kumbe ndio unamtengenezea misuli ya kuja kuwa mama bora na mke bora kwenye familia yake. Kumpenda mwanao ni kumpa shughuli. Kumpenda mwanao ni kumfundisha maisha. Nataka niwaambie tuna mabinti mpaka tunafika hatua ya kuwaozesha hawajui hata kupika. Hajui kupika. Wali anatia malimao. Anakupikia chakula sijui ubwabwa utafikiri makande. Wafundisheni kupika. Wafundisheni kupika. Hawajui hata kuweka maji kichwani. Kashatoka saluni katumia 30,000, 40,000, utataweka ndoo ya kichwa ya ndoo ya maji kichwani. Makucha ya bandia kaiweka ananing'inia hivi kama mtoto wa kishetani, ataanza kuchukua mkaa kwenye gunia. Na wanangu, maisha yanabadilika. Hata kama leo maisha yako yako vizuri, hujui kesho ataolewa na nani, ataishi katika maisha gani, atakuwa kwenye maisha gani. Mtengeneze mwanao kwenye maisha yote, yakiwepo ya mudu, yasiyokuwepo ya mudu. Ukiwa uko hai awe salama, ukiwa uko hai awe salama. Sasa wewe kama uelewi haya mafundisho utakuja kunielewa baadaye. Nilichokuwa nataka nikiongee ni nini? Nyinyi wa mama wa kazi na nyinyi wa baba wa kazi, huyo binti aliyekuja hapo naye ana wazazi kama wewe. Kuna wazazi wameokoka, alafu yeye na watoto wake ndio wanaokula chakula mezani. Dada wa kazi store, jikoni. Hali kaangalie chumba anacholala dada wa kazi au kaka wa kazi, alafu angalia chumba cha watoto wa mwenye nyumba. Alafu wewe ni mlokole, wale nao ni watoto wako, ni Mungu amekupa tu, watendee mema. Kwani nikuulize swali, dada wa kazi alipokuwa hayupo ulikuwa unafua nguo zako, ulikuwa ufui? Kwani inakuwaje wewe siku moja ukamwambia hata dada wa kazi, niletea hata gauni zako mbili nikufulie? Mama mwenye nyumba unamfulia dada wa kazi nguo, unapungukiwa nini? Jumamosi ukamwambia dada wa kazi, eti ile gauni lako la Jumapili nikupigie pasi ili kesho uende kanisani mwanangu. Unanyoosha pasi ya dada wa kazi ili Jumapili avae nguo kwenda kanisani, utapungukiwa nini? Wewe baba mwenye nyumba ukamwambia kijana wa shamba boy, lete viatu nipige kiwi. Ikiwa Yesu aliye Mungu alikuja akaosha miguu ya wanafunzi, wewe nani baba mwenye nyumba? Wewe nani mama mwenye nyumba? Wewe nani? Wewe nani? Aliona sio kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya hana utukufu, akatoa namna ya mwanadamu, akanyenyekea kama mwanadamu, akaja mpaka afara. Biblia inasema kuweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwaga ndani ya Kristo. Ukisema mimi ni Mkristo, ile nia ya Kristo, ile hali ya Kristo, ile tabia ya Kristo lazima ionekane ndani yako. Ukristo sio dini, Ukristo ni maisha. Ukisema mimi ni Mkristo, manake Yesu anaishi ndani yangu. Watu wakikuona wamuone Yesu ndani ya maisha yako.
Unapungukiwa nini? Ukamwambia mwanangu, haya kaa hapa, lete viatu nikupigie kiwi. Hivi unadhani utatumia nguvu kubwa ya kumshuhudia okoke? Siku moja amekata majani amechoka, ambia mwanangu leo pumzika. Leo pumzika kabisa, ngoja mimi leo Jumamosi sipo kazini, ngoja na mimi nikakate majani mwanangu, sijali. Ngoja mimi nikafagie banda la ng'ombe. Kaa pale mwanangu, angalia TV. Lakini mlokole anamkuta mdada anaangalia TV, atakavyotukanwa. Umekuja kuangalia TV hapa? Huna adabu, kazi zimelala. Ngenge. Wakati watoto wake wanaangalia TV. Hivi uliwahi kuwaza pamoja na mimi? Yusufu ameingia kwenye nyumba ya Potifa anaosha vyombo. Na Biblia inasema alipokuwa anaosha vyombo, nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Na Potifa akajua anafanikiwa kwa sababu ya Yusufu, maana Mungu alikuwa ndani ya Yusufu. Lakini mke wake akatenda maovu. Yusufu akaenda jela. Ulishawahi kuwaza na mimi siku Yusufu ametoka jela kuwa waziri mkuu, mke wa Potifa aliweka wapi sura yake? Potifa aliweka wapi sura yake? Maana Yusufu anatoka jela ni bosi wa Potifa. Maana Farao anamwambia, nimejua mimi katika Misri yote hii hakuna mwenye akili hata huyu ila wewe. Maana yake Farao anasema hata mimi mfalme sina akili kama wewe. Na anasema na kuweka juu, nakupa kila kitu, chochote katika Misri kisifanyike bila kauli yako, isipokuwa tu kiti changu cha utawala. Maana yake hata mishahara mpaka Yusufu apitishe. Hata wa Potifa ili alipwe mshahara lazima Yusufu aizini. Umeme wa nyumbani kwa Potifa lazima Yusufu aweke sahihi. Mafuta ya gari aweke sahihi. Yule aliyekuwa anamsugulisha masufuria, kaa kwa tahadhari na huyo uliye naye jirani yako. Narudia tena, kaa kwa tahadhari na huyo uliye naye jirani yako, maana Mungu amemchagua awe kiongozi wa baadaye katika jina la Yesu aliye hai. Hapo umekaa na mtu wa maana sana katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie jirani yako, usinichukulie poa kwa jinsi unavyoniona leo. Kesho yangu mimi ni mtu mwingine. Mwambie jitahidi kabla semina haijaisha umechukua contact zangu. Ndiyo, zinakuja nyakati utataka kumsogelea hutaweza. Utataka kuwa karibu naye hutaweza. Na sio kiburi, sio kajiinua. Kuna level Mungu akikupeleka, kuna aina ya watu lazima waondoke kwenye maisha yako. Kuna aina ya watu lazima wasisogee kwenye maisha. Yaani kadri unavyozidi kupanda, kuna watu wanapungua na wengine wanaongezeka. Sio kiburi. Oh, tulikuwa tunasali naye, tunaimba naye kwaya, tunaambiwa hapa hamna swala la kusali naye. Una appointment naye? Kama hamna miadi kule, hatumika, haingiliwi ovyo ovyo. Wakati huo akitoka kila mtu amemzunguka, akiingia kila mtu amemzunguka, akikaa gari amefunguliwa. Naongea na wewe, haya mambo ni ya kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haya mambo yanakuhusu wewe. Haleluya. Haleluya. Mimi mke wangu amekaa kwa watu, kakaa kwa mchungaji, kumbe alikuwa anaandaliwa kuja kuwa mama mchungaji. Sasa kama mimi nimekaa kwa watu kuosha vyombo, mke wangu kakaa kwa watu kuosha vyombo, akija dada wa kazi tutamdharau? Wewe ukisafiri ukirudi una zawadi za watoto wako tu. Gauni nzuri la watoto wako, suruali nzuri za watoto. Dada wa kazi anatoa macho tu. Pasaka hii umepiga mashopping ya watoto wako, dada wa kazi. Huo sio ulokole, ni upagani, tusidanganyane, huo ni upagani. Una tofauti gani na wapagani? Wapagani wanafanya hayo na wewe mlokole unafanya hayo. Lazima dada wa kazi akikaa kwenye nyumba ya mlokole asije akakusahau maisha yake yote, na akitoka akawe mama bora na atoe reference kwako. Mwiza wenzako shamnunulia dada wa kazi nguo za sikukuu. Ngojeni niwaambie ukweli, msijisahaulishe. Kila mtu hapa kuna mtu amemsaidia kwenye maisha yake. Nasema hivi, hata wewe unayejiona umefanikiwa, kuna watu walikusaidia kwenye maisha yako. Usijisahaulishe, kila mtu anahitaji mtu wa kumsaidia kwenye maisha yake. Kwa kama wewe ulisaidiwa, na wewe wasaidie wengine. Hiyo ni sheria ya dhahabu.
Chochote unachopenda wewe kufanyiwa nawe wafanyie wengine, na chochote usichopenda wewe kufanyiwa nawe usiwafanyie wengine. Hivi unajidanganya kama watoto wako utakuja kuishi nao milele? Unavyomnyanyasa dada wa kazi, nataka nikwambie utavuna. Biblia inasema chochote unachopanda utavuna. Sema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Chochote apandacho mtu atavuna. Usipande mabaya. Ndio maana kuna Waswahili walisema wema ni akiba. Kuna watu wazazi wao walitenda mema, waliokuja kunufaika ni watoto au wajukuu. Kwamba hey, hili jina Mkumbwa, Mkumbwa, Mkumbwa fulani unamfahamu? Hey, fulani, hey, yule ni babu yangu. Asema ise yule mtu alinisaidiaga sana kipindi fulani. Ah, hii kazi taka taka taka, mpeni. Anavuna mema kwa wema aliyotenda babu. Anavuna mema kwa wema aliyotenda mzazi. Haina maana huyu ninayemtendea mema leo ndo lazima nilipe yeye. Tenda mema tu, utavuna kwa wakati usipochoka kuzimia moyo. Amen. Na ndio maana Biblia inasema hivi, unajua kuna dhambi watu wanajilinda na mambo mengi, lakini kuna dhambi nyingi zitawafanya watu wasende mbinguni. Mimi naongea swala la kubadilishwa jamani. Yale hayo mlishayasikia sana. Mimi nataka ubadilishwe. Kwa nini ubadilishwe? Ukifanya mambo yale yale uliyokuwa unafanya siku zote, tegemea kupata matokeo yale yale uliyokuwa unayapata siku zote. Biblia inasema hivi, yeyote anayejua kutenda mema asipotenda, kwake huyo ni dhambi. Hivi unanielewa? Ngoja nikupe mfano. Tunakaa nyumba za kupanga, wale wenzangu wa nyumba za kupanga, Bwana asifiwe. Tunakaa nyumba za kupanga. Nyumba ya kupanga, unaona mtu ameanika gauni lake pale au ameanika shati lake pale. Alafu wakati unapita unakuta limeanguka chini. Hajaokoka huyu, lakini jirani yako. Ukiokota lile shati ukaenda ukalisuuza kama lilichafuka au kama haijachafuka ukalikunguta ukarudi ukalianika, hana vibanio, ukaingia chumbani mwako ukatoa vibanio viwili ukaja ukabana pale ili upepo usiangushe. Hilo ni jambo jema, sio jambo jema? Nauliza, ni jambo jema, sio jambo jema? Lakini ukiona nguo pale imeanguka ya jirani wako ukairuka tu wala ujali, unaendelea zako na maisha, ni jambo jema, sio jambo jema? Ni dhambi, sio dhambi? Wangapi mmetenda hiyo dhambi? Wangapi? Yeyote anayejua kutenda mema asipotenda kwake ni dhambi. Sasa ngoja nikupe hii bomba kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimkuta mtu ameketi hapo ukamsalimia, habari yako bwana, shikamoo bwana, ni jambo jema, sio jambo jema? Kumkuta mtu amekaa afu usimsalimie ukakaa, eh? Sio adabu, manake sio jambo. Wangapi hapa hamjasalimiana kwenye ibada? Kama sio mchungaji kuambia msalimie jirani yako, mpe mkono, kuna watu hawasalimiani hapa. Wewe hujakuta kisiki, umemkuta mtu. Bwana asifiwe, Mungu akubariki, hongera kwa kuja ibadani. Keti hapo, endelea na ibada yako. Hutaki hata kusalimu. Vijana nyinyi mmelipa hela kwenye daladala, sio mwendo kasi, amekuja mtu mzima, ndio kwanza umetia earphone masikioni. Kijana aliyeokoka akiona mtu mzima, haijalishi wengine wamekaa hajakaa, nyanyuka, pisha kiti akae mtu mzima. Hilo ni jambo jema. Amsemi amen. Mimi sikufundishi kitu ambacho siishi. Sikufundishi kitu ambacho siishi na kimenisaidia. Amen. Amen. Ukristo ni maisha. Zile amri kumi, zile amri kumi za Mungu, zile amri kumi zote zinaongelea upendo. Alafu zile amri kumi zimegawanyika mara mbili. Kuna amri zinahusu mahusiano yako na Mungu, alafu kuna amri zinahusu mahusiano yako na mtu mwingine.
Yesu alizigawa mara mbili, akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, na nyingine akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukisoma amri 10, amri ya kwanza mpaka ya 4 zinaongelea mahusiano yako na Mungu, mahusiano ya mtu na Mungu. Na amri ya 5 mpaka ya 10 zinaongelea mahusiano ya mtu na mtu. Yesu akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, zile 4, mpende jirani yako kama nafsi yako, ile amri ya pili, zile zingine 6. Lakini zote zinaongelea upendo. Nasema zote zinaongelea upendo. Amen. Kwa hapo nilikuwa naongelea mtihani. Ibrahimu anaenda njiani na mwanae Isaka, kasema na mtu wa kwanza kuamini habari ya ufufuo ni Ibrahim. Anajua anaenda kumchinja mwanangu, anasema sisi na mtoto tunaenda kumwabudu Mungu, tutawarudia. Asemi nitawarudia. Asemi naenda kutoa sadaka afu nita. Sababu atamchinja na kumteketeza. Anasema tuta. Anatumia neno la wingi. Manake anaamini kwamba Mungu ameniahidi kunibariki kupitia Isaka. Hata kama nitachinja lazima atarejeshewa uhai ili ahadi ya Mungu ipite kwa Isaka. Njiani likatokea swali. Swali ambalo lilimfanya Ibrahimu anatakiwa akimbie. Isaka anamwambia, Isaka alikuwa anamuona baba yake anavyotoa sadaka. Anajua vifaa vya sadaka. Anamuuliza baba, moto upo, kuni zipo, kisu kipo, yuko wapi mwanakondoo wa sadaka? Ibrahimu hajamwambia Isaka wewe ndo kondoo. Ibrahimu anamwambia Isaka, Bwana atajitwalia. Hapa pana neno la kinabii. Ibrahimu anatabiri miaka 1000 ijayo kwamba Bwana atajitwalia akiwa katika safu ya milima ya Moria. Ibrahimu akiangalia miaka mijayo inakuja 1000, anaona Mungu katika milima ya Kalvari anajitwalia mwana kondoo wa sadaka anayechukua dhambi za ulimwengu, Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Na ndio maana swali alilouliza Isaka lilikuja kujibiwa baadaye na Yohana Mbatizaji. Isaka anauliza, yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka? Ibrahimu anasema Bwana atajitwalia. Anaangalia miaka 1000 inayokuja baadaye, anamwona Mungu anamtoa Yesu kuja kuwa mwana-kondoo wa sadaka ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji anafundisha wanafunzi wake, ghafla Yesu anapita. Yohana anajibu swali, anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae sadaka ya ulimwengu, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana anajibu swali la Isaka. Isaka anasema yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka? Miaka 1000 baadaye Yohana Mbatizaji anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Haleluya! Haleluya! Hapa nikitaka niketi hapa pana vitu vya ajabu, lakini naomba nisiongelee haya. Wakiwa wanafika katika milima ya Moria, Ibrahimu anaweka madhabahu, anaweka kuni, anachukua kisu, anamchukua, anamfunga Isaka mikono. Mimi nikajiuliza, mbona Isaka hakugoma? Mbona Isaka hakukimbia? Na ameniambia baba, ameniambia Mungu atajitwalia, mbona unanifunga mimi? Isaka alikuwa mtulivu, akatoa mikono, akakubali kulazwa kwenye madhabahu. Unajua kwa nini? Tangu Isaka amezaliwa mpaka umri aliokuwa amefika, hajawahi kumsikia baba yake akimdanganya wala kusema uongo. Hajawahi kusikia uongo kwenye kinywa cha baba yake. Kwa kama baba ameniambia Bwana atajitwalia, mimi sina kesi, najua babangu akisema huwa anasema ukweli. Muulize mwenzako, hivi watoto wako wameshasikia uongo kinywani mwako mara ngapi? Ndio maana kuna shida ukimwambia mtoto Mungu ni baba yetu. Yaani ukimwambia Mungu ni kama baba yetu, anachukua ile picha ya baba la nyumbani. Msizani kwa nini watoto wetu saa ingine hawamtaki Mungu. Mwe mnatumia lugha za mifano vizuri. Mungu ni baba yetu. Angalia baba anavyopiga mama. Angalia baba akiingia ndani utafikiri mgambo wa manispaa. Hajui kucheka, yeye anadhani ubaba ni kununa. Lete soda, lete chai, fanya hiki, fanya wewe, fanya hivi, hey, hey. Ndio baba wewe.
Alafu ambia Mungu ni kama baba, asema sitaki baba wa namna hiyo, sitaki Mungu wa namna hiyo. Wenzetu wakiambiwa Mungu ni baba, wanalifeel pendo la baba, wanaona ule uzuri wa. Ndio maana nikwambie, tukiwaambia tukupenda, kuna watu hawajui nini maana ya kupenda, kwa sababu tangu wamezaliwa hawajawahi kuhisi upendo. Yaani kuna watu kiambia eti kupenda maana yake hawajui ile joto la upendo. Kaambia Mungu ana upendo, yaani hajawahi kufeel huo upendo. Emwe baba, jiangalie, una reflect sura ya Mungu au una reflect sura ya shetani pale nyumbani? Sisi tunamwakilisha Mungu jamani. Bwana asifiwe. Baba ndani ya nyumba umechukua nafasi kama ya Mungu kwenye ile familia. Jinsi unavyotenda na watoto wako na familia yako na ndoa yako ndio itaamua waendelee kumpenda Mungu na kumcha Mungu au waendelee kumchukia Mungu. Na usidanganyike kwa kuja nao kanisani. Wanaweza wakaja kanisani kukuridhisha, wakishafikia umri wa kuwa na maamuzi yao utajua kwamba waliokoka au hawakuokoka. Lakini kuna maisha ukiyalea, mtu anasema Mungu wa baba yangu, Mungu wa mama yangu. Kafundishwa Mungu, kamuona Mungu, kafundishwa upendo sio kwa maneno, kauona upendo kwa wazazi wake, kaona upendo kwa mama yake, kaona upendo kwa baba yake, kaona upendo wa ajabu kwa ndugu zake. Leo makanisani mtapata shida ya kuhubiri pendaneni, pendaneni. Kama watu hawajajua upendo kwenye familia, hapa mtakuja kupata shida. Yale wanaoishi kwenye familia ndio yanakuja kuonekana hapa. Amen. Amen. Mbona kama leo mmenikasirikia? Amen. Wakati Ibrahimu amemlaza, anachukua kisu anataka kumchinja. Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimnyoshee mkono mwanao, maana nimetambua hakika ya kwamba unanicha kwa sababu hujanizuilia mwanao. Kumbe wakati Mungu anampeleka Ibrahimu, jicho lake ilikuwa linaangalia hivi, huyu jamaa atanitii? Hivi jamaa atanitii? Anasema nimeshatambua hakika ya kwamba kunicha unanicha. Kwa kile kwa ni kipimo, Mungu anampima Ibrahim atatii. Anasema sasa, kwa haki yangu kukubariki nitakubariki, na kukuzidisha nitakuzidisha. Tunakutana na mitihani mingi kwenye maisha yetu. Tunakutana na vipimo vingi kwenye maisha yetu. Wewe angalia tu, kuna siku umekuja kutoa sadaka, umekuja asubuhi ukahangaika maduka karibia matano kuomba change. Una 10,000, nipe change. Nipe change. Nipe change. Umekosa change, unaingia ibadani, yani roho inauma maskini ya Mungu. Unakuja kutoa sadaka kama umeshikiwa bunduki. Mungu anataka umpende. Na usijiulize nimetoa shilingi ngapi kwa Mungu. Wewe jiulize umetumia shilingi ngapi kutoka kwa pesa za Mungu. Maana pesa nilizonazo benki na nyumbani sio zangu, ni zake. Nikija kumtolea Mungu sadaka, siwezi kujiuliza nimetoa sadaka ngapi, ni za kwake. Shida umetofautisha pesa zako na za Mungu. Na ndio maana leo utakuta kanisa kama hivi kubwa, vitu vya kimungu havifanyiwi kiupaumbele. Mpaka vikao, michango, mpaka tuweke maharambee, tuanze kuimba na nyimbo, tutunge nyimbo za kuimba hapa mpaka tukuhamasishe ndio utoe hela, ni shughuli. Lakini angalia nyumba zako zinavyosimama. Unaanza msingi wewe mpaka unapaua, mnamsauzi, piga majipsamu, unapiga matalizi, piga maisi, piga ukuta peke yako. Alafu kanisani tuko 1000, si 800, si 500, michango miezi 6. Wewe umpendi Mungu. Nilipoingia Victory na mke wangu nikamwambia hakuna mia itakayokwenda nyumbani mpaka tumemjengea Mungu kanisa. Sikukuu WK wakija, sadaka hii hapo. Tunachukua tunawabariki, mweka hazina ujenzi njoo kanunue simenti.
Nikienda kwenye, kuna wakati Mungu alikuwa ananifanyia maajabu mpaka naenda kwenye sherehe wala sio ya mshirika wangu. MC tu anashukiwa, sema yeye tuna mchungaji hapa, njoo njoo mchungaji. Sema jamani, watu wote kwenye ukumbi tumpe sadaka mchungaji. Ti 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 nakusanyiwa hela. Na hesabu pale pepe pepe, mweka hazina kanunue simenti. Hata hii ya juzi WWK wakasema sasa mchungaji tumeshamjua, tukimpa hela anarudishaga kanisani. Sasa cha kufanya hapa, tutafanya vitu, tutampa mtoto wake na mke wake, watoto wake na mke wake. Wakaja wakasema, wakatoa tapa sadaka zao, wakasema sasa mchungaji, hii mwaka huu tumetoa sadaka ya mama na watoto, kila mtoto tumempa sadaka yake kiasi kadhaa kadhaa. Haya, Mungu akubariki baba. Akanipa mic. Nikamwambia mimi ni sawa na Joshua. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yaani mimi huwezi kunitofautisha na mke wangu. Mke wangu kanikuta namtumikia Mungu na tulikubaliana tumtumikie Mungu. Watoto wamezaliwa na sisi tunamtumikia Mungu. Mimi watoto wangu na mke wangu wote tunamtumikia Mungu. Kwa hizo ada zote mtotupa, ada za watoto na hela ya mke wangu zote kusanya. Kijiji fulani tunajenga kanisa, wewe njoo kanunueni bati za kanisa kule kijijini, pelekeni. Kwa nini? Wakileta vitu vya kushikika sawa, lakini wakileta kitu kinaitwa pesa ni kwa ajili ya Mungu mpaka nitakapomaliza kumjengea Mungu. Na niwaambie, tangu nimefanya hivyo sijawahi kulala njaa. Tangu nimefanya hivyo sijawahi kuaibika. Tangu nimefanya hivyo mtoto wangu hajawahi kukosa ada. Mke wangu hajawahi kukosa perfume, hajawahi kukosa kwenda saluni. Amen. Amen. Maandiko yanasema msidanganyike, uzima wa mtu upo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Mweke Mungu namba moja. Mtangulize Mungu kwenye maisha yako. Hata watu wakikwambia unapoteza, unapoteza, hakuna anayepoteza akiwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna anayepoteza akiwekeza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Msizani ni ujinga. Hata hao wanaopewa nguvu na miungu mingine, unaambiwa si Freemason wanawapa watu sadaka mapesa, hawapewi bure. Wanatoa masadaka. Mtu anatoa sadaka mke wake, anamuua mke wake, anaua mtoto, anaua mzazi, anamfanya mwanae kuwa taila. Unafikiri sadaka ni ndogo? Nauliza, hiyo sadaka ni ndogo? Na zile pesa anapewa hatumii anavyotaka, anapewa na masharti. Tumia mpaka hapa. Unaweza kukuta mtu ana hela nyingi, lakini anaambiwa hapana kusaidia ndugu zako. Ndugu ana aso, wazazi wanateseka, hasaidii kwa sababu pesa zina masharti. Shetani hakupi hela bure, pia anakupa kwa masharti. Mungu naye akikupa pesa anakupa kwa masharti ya kutumia hizo pesa. Lakini masharti ya Mungu na baraka za Mungu hazina majuto, hazichanganywi na huzuni. Baraka za Mungu zinatajirisha. Nawaambia ukweli, msione watu wanaendesha magari hapo. Kuna watu hawalali usiku, wanalala kwenye majeneza. Kuna watu wakiingia madukani, watoto wao na wazazi wao wamekuwa mandondocha. Ile pesa sio ya baraka, inakuwa na huzuni. Pesa ya Mungu ina baraka. Kama kuna sehemu ya kuweka pesa zako kwa nguvu ambazo zitafungua malango ya mbinguni, usije ukala zaka. Weka kwenye zaka. Ukimtolea Bwana kwa uaminifu zaka yako utabarikiwa sana. Lakini leo tuna Wakristo wezi wa zaka. Wezi wa zaka. Anadhani eti anatoa zaka ili kumsaidia mchungaji. Hakuna. TAG sio ministry wanangu. TAG pesa inayokuja sio ya mchungaji na mwenje. Hata posho yake ajipangia, anapangiwa na wazee. Yeye mwenyewe anatoa zaka, na asipotoa zaka mwezi mmoja wa pili tunafukuza, tunanyang'anya cheti. Kanisa linatoa zaka. Kwa usione ile pesa inayokuja hapa mkasema mchungaji wetu ndio ndio maana ananenepa. Hakuna.
Haitumia na huko kuna madini huko. Ibada ikishaisha, mzee hesabu kapu lote natiwa kwenye koti, anaenda kuhesabia nyumbani. Hao mnaoona wanatembea na mabodyguard, zile ni hela zao. Ni hela zao, ndio maana hata kujenga makanisa hawajengi. Wanachukua hela za raia kwa jina la Yesu. Sio TAG. Kama una kanisa zuri la kumwabudu Mungu, upo katika kanisa la TAG, piga makofi kwa Yesu, maana uko mahali salama. Wewe toa zaka kama kwa Mungu. Kama mchungaji anakula, kama ni mzee anakula, hiyo mimi hainihusu. Mimi kinachonijua nimeshatoa sehemu yangu. Zinafanyikaje watajua wao na Mungu wao, mimi na Mungu tumeshamalizana. Na ukitoa sadaka kwenye chombo mpaka unakifuatilia wanatumiaje, wewe hujatoa sadaka wewe. Unatoa sadaka na unaifuatilia. Wewe toa sehemu yako, malizana na Mungu. Mimi pale kwa wazee nimewaambia, mimi ikija huko kwenu mnadokoa mnafanyaje mtajua wenyewe. Ikishaingia kwangu haichomoki hata mia. Mikononi mwangu hakiharibiki kitu. Ila nyinyi mkifanya madudu mtajua nyinyi na Mungu wenu. Amen. Leo kuna watu hata wanapata wito wa kumtumikia Mungu sababu amemwona mchungaji anaendesha cruiser lile. Sawa na mimi Mungu ameniita. Kumbe akili yake anaingia kanisani ili apate maisha. Watu wamegeuza madhabahu kama miradi. Wamegeuza madhabahu kama sehemu ya kupata mafanikio. Baba yangu mimi, nakukera nikikwambia habari ya baba yangu. Nakukera nikikwambia habari ya mchungaji wangu. Mchungaji wangu mimi wakati naingia kwenye utumishi akaniita akaniambia, Bryson, kaa mbali na kikapu cha sadaka. Kaa mbali na kikapu cha sadaka. Akaniambia sikwambii usizisimamie, simamia hela ya Mungu, lakini usikumbatie sadaka. Akaniambia sadaka imeua watumishi wengi. Pesa zimeua watumishi wengi. Akaniambia mwanangu, unaingia kwenye utumishi, usiingie kwa nia ya kuvuna, ingia kwa nia ya kujitoa. Utatoa pesa zako, utatoa nguvu zako, utatoa pesa za watoto wako, chakula cha watoto wako, utamtolea Mungu. Lakini huyu Mungu sio dhalimu, anajua namna ya kukurudishia. Ukimpa anajua namna ya kukurejeshea. Na hakika nimemwona Mungu tangu nikimpa anarudisha maradufu maradufu maradufu. Leo watu wakiitwa ni kwa sababu ya hela, na ndio maana wote wanakimbilia Dar es Salaam mjini. Vijijini hawaendi. Hao mitume na manabii wote unasikia wanalisha wanatoa upako sina nini, wote wako mjini hapa. Kwani watu wa mjini na vijijini huko wapi wenye shida? Kwa nini wewe siku unatoa laana za mjini tuende huko vijijini? Hakuna hela. Wenyewe makongamano yao Moshi, Arusha, Dodoma, Biafra, Mwanza, hiyo uwasikii wakija Sumbawanga. Jamani, amina. Naongelea kubadilishwa. Nasema naongelea kubadilishwa. Nilikuwa nakwambia tofauti ya nini? Mtihani na jaribu. Wangapi wameelewa tofauti ya mtihani na jaribu? Wangapi wamebarikiwa na tofauti ya mtihani na jaribu? Sasa nipe dakika chache nimalizie. Unanipa dakika chache nimalizie? Na namuomba Mungu hizo dakika chache nisishuke hapa madhabahuni. Jamani, amina. Kwa nilikwambia maisha ya Sauli kwanza yalikuwa ni ya kawaida kama watu wengine walivyoishi, lakini baada ya Mungu kumchagua kuwa mfalme wa taifa la Mungu, ilibidi moyo wake ubadilishwe kutoka kwenye mfumo wa maisha ya kawaida, yani kuishi kama anavyotaka yeye, na kuanza kuishi kwa matashi na msukumo wa Mungu kutoka ndani yake. Kabla hatujaokoka tulikuwa tuna maisha yetu. Sauli alikuwa na maisha yake. Leo ameamua kuitwa na Mungu awe chombo cha Mungu, inabidi abadilishwe, aache kuishi kwa yale mazoea ya kawaida, aache kuishi kwa taratibu za kawaida, aishi kwa msukumo na matashi ya Mungu wake. Biblia tunasema hivi, ili Sisi kuwa vyombo vya Mungu ndani yetu, lazima kufanyike mabadiliko na watu wajue kuwa tumebadilika kama ilivyokuwa kwa mfalme Sauli. Na wewe Mungu amekuita. Narudia tena kanisa, umeokoka, Mungu amekuita. Nasema Mungu amekuita. Usizani umeokoka tu uje ukae. Wewe ni chombo cha Mungu. Sio lazima wote tuwe wachungaji, sio lazima wote tuwe maaskofu, sio lazima wote tuwe wahubiri, lakini kila mmoja kwa nafasi yake na sehemu yake. Mungu amemuita, Mungu amemchagua, Mungu anataka kutumie. Mimi na rafiki yangu wala hakuwa mchungaji, kwa tunakaa naye tunajifunza tu mafundisho, mafundisho, mafundisho. Anakuja pale namsaidia na anakuja tunashauriana. Leo hii yeye ni mfanyabiashara mkubwa Dubai, China, Uturuki, kama naenda bafuni. Mdogo kuliko mimi, lakini tulikuwa tunahubiri naye, tunaenda mitaani tunashuhudia. Tulikuwa tunakwenda pale Tanga, kuna kituo kimoja cha wazee wasiojiweza cha Wakatoliki. Mimi wakati huo sina kazi, sina hata mia, hata ile ya kuuza takataka nilikuwa bado. Naenda kituo cha wazee, naambia Mungu, nilikuwa naomba Mungu nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi. Siku moja vijana wakawa na safari ya kwenda kutembelea wazee wasiojiweza, na mimi nikawa niko pale na vijana, wakati hata sio kiongozi wa vijana. Nikiwa pale kwenye viongozi kwenye vijana, Mungu akaniambia, ulikuwa unaniomba kazi, hii hapa ndio kazi yako. Kazi gani? Nikamwambia, angalia nywele za wazee, angalia kucha za wazee, kucha chafu, angalia nguo zao, nguo chafu, nywele zimekua. Nikamwambia sasa nataka kila siku ukija hapa, nyoa nywele, kata kucha, fua nguo, piga deki vyumba, tandika vitanda. Nikaamka kesho yake nikaenda kwa mkuu wa masista aitwa Filipina pale Tanga, nikamwambia naomba niwe nafanya kazi pale. Akaniambia tukulipe shilingi ngapi? Nikamwambia hamna hela ya kunilipa. Hamna hela. Akaniambia haya, nenda kafanya. Nikawa naenda pale mimi nanunua kile kimashine changu cha kukatia kucha shilingi 1000, kitana shilingi 200, viwembe vile kipakiti kimoja shilingi 1000. Naenda pale naanza kunyoa nywele kwa mkasi na nanyoa na kitana, hata siwezi kunyolea kitana, na wakata kata wanatoa damu potelea mbali, mimi nanyoa tu nywele zao. Nachukua kucha zao nakata nakata nakata, makucha yamekuwa machafu. Nachukua nguo zao, sina hela ya sabuni, na kila sababu wageni wakienda nawapa sabuni. Kwa kila mzee ana sabuni zake. Nikichukua nguo za mzee huyu, nachukua na sabuni yake, namfulia, namfulia, narudisha sabuni yake. Naanika, jua likipiga saa 8 saa 9 Tanga kuna jua kali, nguo zimekauka, nachukua naenda natandika kitanda, nakunja zile nguo naziweka mahali pazuri, napiga deki kile chumba, makopo yale ya kujisaidia nachukua vinyesi vile napeleka chooni, naenda namwaga. Namaliza hapo, hata mchungaji wangu ajui, naenda zangu naoga nyumbani, naingia zangu kanisani na mwabudu Bwana. Nasema na mimi nimetoka kazini. Na asubuhi saa 2 nimepiga tai yangu, nimepiga suruali yangu na shati nzuri, naenda pale kazini, begi mgongoni, nguo za kubadilisha. Nikifika naweka pembeni, navaa nguo zangu za kubadilisha, napiga deki. Na bahati mbaya siwezi kupiga deki nimeinama, napiga deki kwa magoti. Siku moja naingia pale, wazee wote wanaarisha. Wote, wengine vilema, wengine vipofu, wamekaa wamejichafua mwili mzima. Nafika tu asema, kijana wangu njoo nisaidie. Sina hata gloves. Nachukua mifuko ya lambo, nafunga mfuko wa lambo, naenda navua zile nguo zao, naweka kwenye ndoo, naenda nawaogesha, nakuja nawafisha nguo nyingine, naenda nafua zile shuka zao na ile zinateleza na kinyesi kile. Nikimaliza naoga zangu, naenda zangu kanisani. Lakini kutoka hapo ndipo Mungu akaanza kuniinua. Hapo ndipo nikaanza kuona sasa jina langu linatajwa zaidi kanisani. Nikaanza kuona Mungu ananipeleka kuhubiri huku na kule. Nikaanza kuona Mungu ananipa nafasi hizi na zile. Kila ikitokea fursa, Bryson aende, Bryson aende. Nimefika, nimekaa, mimi nimekaa mchungaji msaidizi miaka 9, kanisa watu kama 400 hivi. Natoka pale top, kanisa watu 600. Mchungaji kiongozi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tap, askofu wa jimbo. Sasa watu wanasema napendelewa aka kijana, wanataka kufight na mimi hapa juu. Mimi hapa juu ni tishi.
Yaani hapa sio ukinikuta kwenye madhabahu hii ni ofa tu. Mimi msingi wa utumishi wangu upo kule kufua mavi ya wazee, kule kupiga deki, kule kukata kucha. Unataka tupambane, njoo huku chini tupambane. Lakini hapa juu hutaniweza, maana huduma yangu haijajengwa hapa, imejengwa kule. Na ndio maana Biblia inasema kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Jamani, haleluya! Heshima imefichwa kwenye mambo madogo. Nimepewa kanisa leo Ijumaa la watu 600. Jumatatu nipo natafuta kituo cha wazee na yatima. Nikaenda pale pale Sumbawanga kapata kituo cha watoto yatima. Nachunga kanisa watu 600 na kuja kupiga deki nyumba ya yatima. Na ninaoa mke, naenda kumtambulisha kwa mchungaji. Kama leo kesho naenda kwa mchungaji, nikamleta leo. Nikamwambia kabla tujaenda kwa mchungaji njoo uone huduma Mungu alioniitia. Usitishwe na suti unayoiona madhabahuni. Nikampeleka kwa wazee, nikamwambia mimi nafanya hii kazi ya kupiga deki. Mimi nafanya hii kazi ya kulea wazee. Unaweza? Hamna shida. Nikamwambia usiseme hauna shida sababu nataka kuolewa. Hii ndio ofisi yetu, mimi na wewe tutakuwa tunakuja hapa, wewe unapiga kwa wanawake, mimi napiga kwa wanaume. Hamna shida. Nikamwambia nenda kabadili nguo, anza kupiga hapa. Na mimi napiga huko. Tuone. Kwenye uchumba yule mama nilimpigisha deki. Tunamaliza, anarudi nyumbani analia. Mbona unalia? Sijaona huduma kubwa kama hii. Akasema unanifariji au unanitia? Alipopiga ndio nikaoa. Angesema hawezi, ningeambia chapa mwendo. Ndio maana hata leo ukija kanisani mimi napiga deki. Hata leo ukija kanisani mimi nafyeka majani. Hata leo mimi nikienda chumbageni kwa mchungaji wangu ni askofu, napaki gari pale, naingia nachukua kwanja nafyeka majani. Sababu najua kumtumikia Mungu kuna faida. Najua kumtumikia Mungu kunalipa. Mpaka leo nashuhudia, naenda vijijini, nachukua kosta mbili, mimi pale kanisani na kosta mbili, najaza kwaya, najaza washirika, nabeba vyakula vya siku 5, asubuhi, mchana na jioni. Kuna vijiji tunanunua maji shilingi 100 kila ndoo, tunalisha watu 600 siku 5, asubuhi, mchana na jioni, wanakula, wanaoga, wanapika. Nimeweka vyombo, nimeweka majukwaa, nimeweka kwaya, naenda kufanya semina za wachungaji na washirika wote, kuchukua section nzima, lakini nalala kwenye miti. Sasa askofu utalala wapi? Kuna vigesi shilingi 15,000, 10,000. Lakini kama nimekuja na timu, wote tunalala kanisani, wote timu yote inalala kanisani. Mimi nani nikalale hotelini? Wote tutalala hapa, wote tutaamka hapa, wote tutaosha vyombo, wote tutaifanya kazi ya Bwana. Kwenye utumishi hakuna bosi, tuna utumishi. Hatujaitwa kuwa mabwana, tumeitwa kuwa watumwa wa kuwatumikia wengine. Leo uchungaji ni ubwana. Leo tunadhani uchungaji ni kubebewa nisikilizeni, sifundishi kitu kingine. Bebeni Biblia za wachungaji wenu, ni baraka. Na ukimwona mchungaji anakuja usipomsaidia una matatizo. Nimekufundisha swala la kuheshimu wengine. Lakini mchungaji usipopokelewa pia Biblia usiumie. Sababu leo uongozi umekuwa kama uchifu. Uongozi umekuwa kama ubwana. Sisi tumeitwa kuwatumikia watu, sio watu watutumikie sisi. Uongozi katika mambo ya Kikristo ni kuwa mtumwa wa wengine. Mpe Yesu makofi. Naongea habari ya Ukristo. Mimi nashangaa sana kuona viongozi yani leo ndo kama miungu watu. Miungu watu wakitembea huko ni kiki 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 kiki, utafikiri Harmonize kapita. Hayo ni mambo ya duniani. Hayo ni mambo ya duniani. Wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu unataka nini? Vitisho vya nini? Anayetaka kuwa mkuu wenu awe mtumwa wenu. Yeyote anayetaka kuwa wa kwanza awe wa mwisho, au awatumikie wengine. Hiyo ndio principle ya kiroho. Leo ukiona mpaka naongea haya, naomba mnisikilize, naongea haya kwa sababu hata mimi niliokoka nikawa mshirika kama wewe. Sikuwa na ndoto ya kuwa mchungaji mimi wakati naokoka. Nilijua naokoka, naongozwa sala ya toba, nifundishwe niende mbinguni, hiyo nimemaliza. Lakini baadaye wito ukanipata.
Na mimi sijui hapa naongea na nani, huenda naongea na mchungaji, naongea na mama mchungaji, naongea na mwinjilisti fulani, naongea na askofu fulani. Leo ukiona kuna vita, eti uchaguzi unafika wa uongozi wa uaskofu, kuna kampeni, tuna hali mbaya. Wachungaji kufanya kampeni ni hali mbaya. Watu wanataka nafasi, wanagombania na wanataka vyeo. Unagombania vyeo ili iweje? Leo unakuta kuna watu wanakaa vikao vya kumjadili na kutaka kumsaliti au kumfitini mchungaji kiongozi. Sio nyinyi hapa, mimi naongelea Sumbawanga. Nyinyi mmeokoka nyinyi. Kuna wachungaji wanakaa na wazee, utafikiri wamekaa sijui na kina nani, roho juu juu. Kuna wachungaji wanakaa na washirika wenzao wasaidizi, roho juu juu. Hata kama Mungu anakutumia namna gani, hata kama Mungu amekubariki namna gani, jifunze kuwa mnyenyekevu, jifunze kuwa mtii, jifunze kuwa na adabu. Nataka nikwambie, Mungu anataka kuinue sana, Mungu anataka kubariki sana, Mungu anataka kuzidishe sana. Shida yako sio kubarikiwa, moyo wako haujabadilika. Bwana ili akubariki lazima utazame moyo. Moyo. Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia moyo. Ili Mungu akubariki au asikubariki, haangalii kile unachofanya, anaangalia kile kilichokusukuma ukafanya unachofanya. Dhamira yako nini? Kwa nini unafanya hivyo? Leo Mungu hapa anibariki mimi eti kwa sababu nahubiri haya mahubiri. Anaangalia ndani ya moyo wangu, kwa nini Bryson umetengeneza mahubiri hayo? Dhamira yako nini? Dhamira yako kumpendeza na mwenje? Dhamira yako ni kufanya tuonekane? Dhamira ya Mungu anaangalia kilichokusukuma ukafanya unachofanya. Kama kilichokusukuma kiendani na maneno ya Mungu na mapenzi ya Mungu, hata ufanye jambo jema namna gani, halina malipo. Ili Mungu akubariki, lazima dhamira yako iendane na mapenzi ya Mungu. Unakuja kutuimbia ili iweje? Siku leo nunua gauni jipya ndo nadhani ndio siku ya kusimama madhabahuni. Ushanunua gauni jipya, umeenda saluni, mimi ndio nitasolo, mimi ndio nitasolo. Kumbe unataka tuone gauni lako jipya. Unataka tuone ufundi wako wa sauti. Unataka tuone ujuzi wako. Hapa hatujaja kuonyesha ubora, hapa hatujaja kuonyesha fahari zetu. Hapa tumekuja kumwabudu Bwana, kumshangilia Bwana, kumsifu Bwana, kumuinua Bwana. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu, ndugu zangu, mabadiliko kwa moyo wa Sauli hayakuwa na masharti ya kudumu kuwa atakuwa hivyo daima, bali badiliko lile lilihitaji kutunzwa na Sauli ili aendelee kuwa chombo katika mikono ya Mungu kwa kuendelea kumtii yeye katika maagizo ambayo angeendelea kuyatoa kwake. Hali kadhalika Mungu anapotuokoa na kutufanya upya ndani ya mioyo yetu, badiliko hilo linabaki kuwa na kazi yetu, ni kazi yetu kuendelea kutunza kwa kuwa watii kwa Mungu wetu. Amen. Sababu za Mungu kugeuza moyo wa Sauli na kuwa mtu mwingine. Kwa nini moyo unabadilishwa? Hebu naomba unisomee haraka haraka, mchungaji wangu nikusumbue, nisomee Mathayo 12:34-35. Kwa nini moyo unabadilishwa? Nisomee haraka mchungaji, afu nimalizie hapa. Muda umekwenda, kesho tuna ibada ya asubuhi. Twende. Mathayo 12:34-35.
Mathayo 12:34 35.
35.
Enyi wazao wa nyoka, Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu, si ni hapo eh?
Sawa.
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Mnawezaje kunena mema ikiwa nyinyi ni wabaya? Kwa nini? Kinywa cha mtu kinanena ya ujazao moyo.
Mtu mwema katika hazina njema
Mtu mwema katika hazina yake njema anatoa mambo mema.
hutoa mema. Mtu mbaya katika hazina mbaya
Mtu mbaya katika hazina mbaya hutoa mabaya.
hutoa mabaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukisoma katika Luka sura ya 6 mstari wa 43 hadi 44, 45, 6 43 45 anasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya. Mwambie mwenzako hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema, sema mtu mwema, katika hazina njema ya moyo wake hutoka yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoka yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kwa kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake. Moyo wa mwanadamu unabeba mambo mengi. Sema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Nani anaweza kuta? Una ugonjwa wa kuua. Mtu mwema katika hazina ya moyo wake yanatoka mambo mema, na mtu mwovu katika hazina ya moyo wake yanatoka mambo maovu. Kwenye moyo ndo kwenye mawazo, ndo kwenye kiti cha mawazo ya mtu. Kwenye moyo ndo kwenye utu wa mtu. Moyo ni kitu kinachosukuma damu, ni kiungo kinachosukuma damu na kuenea kwenye mwili, na kiungo hicho kikisimama mwili unakufa. Kwa moyo ni utu wa mtu, ndio umebeba mambo mema na umebeba mambo mabaya. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Mimi nikitaka kumjua mtu, mimi nipe dakika 15. Nikikaa na mtu dakika 15 namjua yukoje. Nitaangalia anaongea nini. Utamjua mtu kwa yale anayoyaongea. Yaliyojaa moyoni mwake ndio atakayotoa mdomoni mwake. Na mimi kuwa na rafiki ni kazi. Ni kazi kwa sababu maisha yangu yaliharibiwa na marafiki. Hapo mwanzo sikuzaliwa na tabia mbaya. Nilipojiunga kwenye makundi mabaya, tabia yangu ikawa mbaya. Biblia inasema maongezi mabaya huharibu tabia njema. Na ukichagua rafiki umechagua tabia. Mwambie mwenzako, ukichagua rafiki unachagua tabia. Ili ufanikiwe au usifanikiwe kwenye maisha yako inategemea ni aina gani ya marafiki waliokuzunguka maishani mwako. Hata maisha yako ya kiroho. Kuna watu ndoa zao zinaingia kwenye migogoro kwa sababu ya aina ya marafiki waliowabeba kwenye maisha yao. Kuna watu hali yao ya kiroho ni mbaya kwa sababu ya marafiki waliowabeba kwenye maisha yao. Tunalazimishwa kupenda, hatulazimishwi kuhusiana. Mwambie mwenzako, love is must but relationship is choice. Hey, kupenda ni lazima, kuhusiana ni uchaguzi. Mpende hata adui yako. Nitampenda kila mtu, lakini nani awe rafiki yangu nitachagua. Na nikichagua rafiki nachagua tabia. Namwangalia tabia zake, mwenendo wake, maisha yake, nasema huyu ananivutia. Kama nilivyomchagua mchungaji wenu. Anataka hataki, nimeamua kumchagua yule rafiki yangu. Maana nimeona tabia njema ndani yake. Nikimwangalia mke wake naiona tabia njema ndani yake, nauona unyenyekevu ndani yao, naona uchamungu, nasema hawa nitaambatana nao, maana hawa ni watu wema. Na ni mkubwa wangu, ni kiongozi wangu, ana ujuzi mkubwa, ana uwezo wa kunionya na kunielekeza. Na nimemwambia nikiwa kwako sio askofu wala mjumbe wa halmashauri kuu, nikiwa kwako ni mtoto wako.
Sio swala kila mtu awe rafiki yako ba. Sasa mjaribu kuangalia marafiki waliokuzunguka. Wewe angalia tu aina ya marafiki ulionao. Wewe rafiki unakaa naye nusu saa, hana cha kuongea zaidi ya kusema watu. Umemwona mama fulani? Uliona zile nywele zilizotusukia? Uliona alivyovaa? Uliona alivyoimba? Wewe umekuja kukagua nywele za watu hapa kanisani? Yaani kuna watu wanajua maisha ya watu kuliko wanavyojua maisha yao wenyewe. Wanaitwa TBC1 ya ukweli na uhakika. Ukifuatilia maisha ya watu utachelewa kufanya ya kwako. Nakwambia ukifuatilia maisha ya watu utachelewa kufanya ya kwako. Unayajua maisha ya watu kuliko kujua maisha yako. Jichunguze wewe, jijue wewe, tengeneza maisha yako mwenyewe. Na niwaambie ukweli, kanisa msipobadilika walokole, moja ya dhambi itakayolitesa kanisa lisiende mbinguni ni umbea na usengenyaji. Mimi bana ni mhubiri wa ukweli. Walokole wana kipawa cha umbea. Yaani kuna watu wana midomo utafikiri kunguru mweusi. Yaani kuna mtu ukikaa naye akishaondoka inabidi ujitakase. Nakwambia tena, akiondoka unaona kabisa hali ya kiroho imebadilika, maisha yamebadilika. Yesu akirudi uendi, inabidi upige magoti ujitakase kwanza. Hapana, unafiki hatutaki hapa. Haleluya. Kuna mabinti kanisani wamekosa kuolewa, sio kwamba ni wazuri, sio wazuri au hawajapata wachumba. Wamama wa Mbeya. Kashasikia binti kachumbiwa, kijana anaitwa, utamweza? Hey, hivi yule utawezana naye? Hey, anaanza kutia umbea, alishafanya hivi, alishafanya. Acheni uchawi. Watawezana naye kwani wewe unajuaje? Binti, binti, binti au kijana, ndoa sio mchezo, ndoa ndoano. Kwani unafikiri kwamba yeye ataolewa na mlevi kama uliolewa na yeye? Mateso kwako, kwetu sisi burudani. Mimi naoa naambiwa tafuta bestimani mtu mzima. Hakikisha unapata bestimani mtu mzima. Nikauliza kwa ajili ya nini? Anasema unajua kwenye ndoa mkitokea mmesha mgombana gombana aweze kuamua. Nikamwambia kwa mimi najiandaa na matatizo kwenye ndoa. Yaani mimi naingia kwenye ndoa naanza kujiandaa na matatizo. Na hata akitokea sisi tuna chumba cha kukaa kutengeneza. Kwani mpaka tukakae kwa bestimani atuamue? Nisikilizeni, ni kweli leteni matatizo kwa mchungaji wenu. Lakini saa nyingine jamani ni kutuchosha tu. Yaani ukisema mimi nakuja kwa baba mchungaji, sio kuleta matatizo, leta baraka. Mwambie mzee mbingu zimetema, chukua bahasha kalebata. Mzee mbingu zimetema, chukua suti hapa. Yaani ukija na akikuona unakuja kumbariki, sio kugeuza ofisi ya mchungaji mahakama ya mwanzo. Hakuna tatizo ambalo halina suluhisho. Ni wewe tu, shida inakuja umeng'ang'ana sehemu yako na mama kang'ang'ana sehemu yake, hakuna anayekubali kushuka. Mmoja akishuka akajifanya mjinga, mambo yataenda. Amen. Mwambie mwenzako moyo ugeuzwe huo. Mimi hujui tu, mimi nina hasira, na hasira mpaka na vibrate, eti ndo anajisifia. Sasa watu wenye maandiko ukituambia na hasira mpaka na vibrate, maana yake unatuambia ni mpumbavu. Sisi watu wa maandiko sasa, mimi baba usinitanie, mimi na hasira mpaka nang'ataga ulimi, wewe. Maana yake watuambia mimi ni mpumbavu. Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Mna neno lenu kani kwanza, kani kwanza, kaneno ka kiroho wako. Watu wa maandiko tunasema wanaoipenda sheria ya Mungu hawana la kuwakwaza. Ukiwa na neno la Mungu hakuna kukwazika. Ukiona mpaka kigugumizi bana, moyo ubadilike.
Na kuna mtu naongea naye hapa, sema baba mchungaji hujui alionifanya. Najua, na hata kama sijui alichokufanyia, badilisha moyo. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale moyo wako. Mungu hawezi kutumia ukiwa na vitu vya ajabu moyoni mwako. Mungu hawezi kukubariki ukiwa na vitu vya ajabu moyoni mwako. Ziko baraka zimeachiliwa kwenye maisha yako, ili ziwe haki yako, lazima badiliko lifanyike. Basi tuombe. Basi tuombe. Sijafika napotaka nifike. Ndio kwanza nilikuwa nataka pointi ya kwanza, nasema ni ili kumfanya Sauli moyo wake ubebe shauri la Mungu kwa Israeli na sio shauri lake mwenyewe. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini Mungu alitaka kubadilisha moyo wa Sauli, ili Sauli aweze kubeba shauri la Mungu na sio shauri lake. Tumeitwa kufanya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yetu. Kazi Sauli aliyokuwa anakwenda kufanya ilihitaji msukumo wa mawazo ya Mungu. Kitendo kile cha yeye kubadilishwa ilikuwa ni kitendo cha utambulisho wa Mungu kwa Israeli kuwa Sauli ni mtu mwingine. Hivyo nafikiri mchezo, umetoka kula madawa ya kulevya, umetoka kukaba, umetoka kuwa kwenye Uislamu, moyo wako umejazwa makuruani, Afu leo unaitwa unaambiwa wewe mchungaji. Ukija na moyo wa kuruani hapa nini kitatokea huko? Ukija na maisha yako ya zamani nini kitatokea huko? Inabidi Mungu mwenyewe afanye kazi ya kukubadilisha. Na kazi ya kubadilisha, sikiza, Biblia haimwambii Sauli, haijamwambia Samueli alibadilisha moyo wa Sauli hata kidogo. Wala haisemi Sauli alibadilisha moyo wake mwenyewe hata kidogo. Biblia inasema Mungu aliubadilisha moyo wa Sauli. Kazi ya kubadilisha moyo sio ya mtu. Wewe huwezi kubadilisha moyo wa mtu mwingine, wala wewe mwenyewe huwezi kujibadilisha moyo wako. Anayeweza kubadilisha moyo ni Mungu mwenyewe, anaweza kutubadilisha sisi moyo. Ndio hapa tunapopata shida. Unataka mtu aokoke leo awe kama unavyotaka wewe. Yaani kuna watu akiokoka mtu leo anataka kesho awe vile anavyotaka yeye. Mnaanza kuweka masheria. Mruhusuni Mungu afanye mabadiliko ya mtu ndani. Nasema kuna kazi yetu na kuna kazi ya Mungu. Kazi yangu ni kuihubiri kweli, kazi ya Mungu ni kubadilisha maisha ya mtu, kubadilisha moyo wa mtu, kubadilisha maisha ya mtu. Wewe huwezi kumbadilisha mtu. Sheria haziwezi kumbadilisha mtu. Ni Mungu ndo anaweza kumbadilisha mtu. Na ndio maana kuna watu wameishia njiani, maana mlikuja hapa mkawekea sheria nyingi. Na hata we mwenyewe Mungu tu anakuvumilia, sio kama umeshakamilika. Biblia inasema tutakuwa hata tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Daudi anasema kama Mungu angehesabu maovu yetu, nani ambaye angesimama mbele yake? We mwenyewe unajua hivi Mungu angesema sana kuhukumu kama wewe unavyohukumu watu, ungesimama hapa? Ila Mungu anasema mtakuwa, maana yake ni process, ni mchakato. Na ndio maana kuna wakati unahubiriwa injili hapa, anasema jamani anataka kutengeneza na Mungu. Watu waliokuwepo kanisani anapita mbele, anakuja na machozi. Sio kwa sababu eti kwamba alitaka. Mungu anaendelea kumtengeneza, Mungu anaendelea kumkamilisha, Mungu anaendelea kusema naye maisha. Alishaokoka ndio, akatoka kwenye dhambi. Unajua kuna dhambi za nje na kuna dhambi za ndani. Nilikuwa navuta sigara, sasa sivuti tena. Nilikuwa mzinzi, sasa sizini tena. Hayo ni mambo yaliyokuwa yanaonekana nje. Ukishamaliza, ukiingia ndani, Mungu anaanza kushughulika na mambo yaliyoko ndani ya moyo sasa. Kiburi, uongo, usengenyaji, hasira, hizo Mungu anatembea nazo. Kama hivi jioni ya leo anavyotembea kwenye moyo wako, anagusa maisha yako, anatengeneza maisha. Hivi ndio Mungu anafanya transformation kwenye maisha yako. Ndio maana watu wanakuja kanisani, wanapigwa injili, unaambia njoo utengeneze. Usiogope, tutaendelea kukua tu. Na ndio maana wachungaji wapo. Sasa walieta mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata wote tutakapokuwa tutakafikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kiwango chetu cha kukomaa ni Yesu, sio mchungaji, sio askofu. Wote tutakuwa mpaka tufike kwenye kimo cha Yesu Kristo aliye hai. Kwenye hicho kimo hicho, kila siku Roho wa Bwana anatutengeneza. Mruhusu Mungu atengeneze maisha yako. Mruhusu Mungu abadilishe maisha yako. Huwezi kwa nguvu zako mwenyewe.
Huwezi kwa juhudi zako mwenyewe. Wachungaji hatuwezi kubadilisha maisha ya watu, ni Mungu ndiye anayeweza kubadilisha mioyo ya watu. Rafiki, mimi chumbageni wangetaka kunibadilisha kwa nguvu, wewe hamna kuvaa jinsi mlegezo, mimi ningekaa pale. Mimi niliingia na milegezo yangu. Mimi niliingia na maswingi yangu. Swingi ni kule kwenda unadunda kule. Ndio nilikuwa natembea hivi. Nilikuwa nikiongea kama nahubiri, kama na rap. Unajua, yani hapo ndo naongea. Hapo naongea na mchungaji, unajua pastor mzee nini, hivyo. Wakati unaongea mzee anakushangaa, dogo vipi? Wewe ndio unaona uko sawa. Hata kama sasa hivi unaona kuna mapungufu, wewe nivumilie tu. Yesu anaendelea kunitengeneza na kunitengeneza na kunitengeneza. Hapa hiyo kazi iliyofanyika sio mchezo, ni kazi ya maana. Na wewe Yesu yuko kazini, anatengeneza ndoa yako, anatengeneza maisha yako, anatengeneza wa familia yako. Simama. Simama. Simama mwanangu. Sababu ya kwanza nimekupa leo. Hivi kesho ni sheria kuanza na hii au ni sheria kwenda na neno la Pasaka?
Hakuna sheria.
Sababu walokole nao sipafundisha habari ya msalaba. Sema huyu Ijumaa Kuu hajatufundisha mateso ya Yesu. Jamani, sisi hapa tunakumbuka tu sherehe. Jamani, amen. Nisikilize. Kusudi la Mungu kubadilisha moyo ni ili Sauli aweze kulibeba shauri la Mungu. Umeokolewa kwa sababu ndani yako liko shauri la Mungu. Na kama moyo wako hujabadilika, ni ngumu mno kumtii Mungu. Ni ngumu mno, sababu kuna vitu Mungu atataka uvifanye kibinadamu vinakataa. Ile asili ya kibinadamu. Unafikiri wewe mtu labda mzee na mwenje, labda mila zetu na desturi zetu za kiwanaume, mfumo dume, afu useme eti leo nikae Jumamosi nimekaa kwenye kiti kigoda pale bafuni chumbani kwangu, nafua nepi ya mke wangu, nafua gauni la mke wangu, nafua nepi za watoto wangu. Inahitaji moyo uliobadilika. Wala sio bidii yangu, nakwambia. Mimi mwenyewe kuna wakati najishangaa. Yaani ushawahi kukuta Mungu anakufanyia vitu mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Wewe siku moja mimi nimeenda sehemu anacheza pool table, nikakuta kuna kibunda cha hela. Picha ndo pool table yanaingia. Dada yule kachezesha wiki nzima na kama 400,000 hivi zimeanguka hapo. Nilipoziona hivi, roho ikasema hapa leo. Nikamwambia yule dada, usitujaribu bwana, usitujaribu, okota hela zako. Watu wote wakadhani ni labda ni 200, 200. Walipogeuka hivi wakaona kile kibunda, nasema ha, Mudi karudisha hela. Yule dada alinipa 50,000. So Mudi karudisha hela. Yaani ile ilikuwa nikiokota ni ya kwangu, ama amekomaa sana tunagawana pasu kwa pasu. Kurudisha hela ni moyo uliobadilishwa. Yaani kama mke wangu ningemuoa kipindi cha Mudi Muzu, yule dada sasa hivi angekuwa na ngeo si ngapi. Sasa mimi nilikuwa najua kuishi na mke ni kutia makofi, kuishi na mke ni kumburuta, kuishi na mke ni... Lakini nilipookoka nikakaa kanisani, mchungaji wangu siku tunaenda kufunga ndoa alitoa siku 3, si wiki moja, akatoa kila siku anatutoa out mimi na mchumba wangu, anatupeleka hotelini, tunakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Mchungaji ananifundisha jinsi ya kuwa mume mwenye kufaa, mume bora kwenye familia. Anamfundisha mke wangu namna ya kuwa mke bora kwenye familia, anatufundisha namna ya kuwa wazazi bora kwenye familia. Hapo baba yangu alishanifundisha, baba mzazi akaniambia mwanamke sio wa kumwamini kila kitu, sio wa kumwambia kila kitu. Nimeingia kanisani nikafundishwa, nikaondolewa ujinga wote, nikaondolewa takataka zote, nikapandwa neno la Bwana. Kwa leo niko hapa, ni Mungu alikaa na mimi akanitengeneza. Hawa vijana wanaooa wapigeni msasa. Wana picha potofu ya kwenye ndoa. Wanadhani ndoa ni kama maisha kwenye tamthilia.
Wale wapo kwenye maigizo wanakanda mbele ya kamera kwa dakika chache. Ndoa ni kitu kingine kinahitaji akili iliyokomaa. Ndio maana Biblia inasema kaishi na mke wako kwa akili, sio kiroho. Kwenye ndoa tuishi kiroho, kwenye ndoa tunaishi kwa akili. Sasa lazima ubadilike. Hata namna ya matumizi yako ya pesa, huwezi kufanikiwa kama matumizi yako ni mabovu. Ili uweze kufanikiwa lazima moyo ubadilike. Mimi huwa nawaambia watu, ili uwe tajiri au uwe maskini haitegemei kiwango cha pesa unachopata. Ili uwe tajiri au uwe maskini inategemea jinsi gani unavyotumia kila pesa unayopata. Matumizi ndio yatakayoamua ufanikiwe au usifanikiwe, sio kipato. Unaweza ukapata kipato kidogo ukiwa na nidhamu kubwa ya matumizi utafanikiwa. Unaweza ukapata kipato kikubwa ukiwa na nidhamu mbaya ya matumizi huwezi kufanikiwa. Huna haki ya kuwa maskini. Narudia tena, huna haki ya kuwa maskini. Mungu anataka ufanikiwe katika jina la Yesu. Lakini kuna vitu vinamzuia Mungu kufanya kazi na wewe kwenye maisha yako. Unayesema, mtu wa kwanza, nilikuja hapa nilikuwa sijaokoka. Mchungaji, leo nimesikia mahubiri, nataka nimpe Yesu maisha yangu niokoke. Piga hatua, njoo mbele. Haraka, muda wetu umekwenda, wala hatuna haja ya kubembelezana. Piga hatua, njoo mbele. Piga hatua, njoo mbele. Wewe unasema mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu. Usiogope. Ulikuja hapa, umealikwa, hujaokoka. Asante, njoo mbele. Nataka nikuombee, fanya haraka haraka. Wewe ni mtu wa maana sana. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama anakuwa mapya. Asante sana. Asante sana. Njoo mbele, asante sana. Wewe ni mtu wa maana, usiogope. Asante. Hapo hapo, simama hapo. Hapa, simama hapa. Huyu atakuwa mchungaji. Usiona miguu yake imetangulia madhabahuni kwa jina la Bwana. Leo akiongozwa sala ya toba, upako wa kichungaji unashuka juu yake. Njoo njoo mwanangu, nakusubiri wewe ambaye unasema mchungaji, kwa kweli, kwa kweli nahitaji mimi nitengeneze na Mungu. Njoo mbele, usiogope. Njoo mama, njoo mama. Msogezeni, msogezeni. Asante. Pigeni makofi kwa watu wa Mungu wazuri wanaokuja mbele. Ehe. Ehe. Haya. Naomba na mtu wa pili. Wewe ambaye unasema mchungaji, ni kweli mimi nilikuwa nimemwamini Yesu. Naona kuna mtu anakuja. Njoo mwanangu, njoo, usiogope, njoo. Mpigeni Yesu makofi. Hivi nyinyi mnajua kinachotokea hapa? Biblia inasema mbinguni mtu mmoja akiponywa magonjwa mbingu zinafurahi, sio? Biblia inasema mtu akifufuka mbingu zinafurahi, sio? Biblia inasema mtu mmoja mwenye dhambi akimgeukia Mungu, malaika wanaacha kazi zote wanafanya sherehe kwa ajili ya mtu huyo. Tuungane na malaika jioni ya leo kushangilia kwa ajili ya roho hizi. Wewe unayesema mchungaji, mimi nilikuwa kanisani nimeokoka, lakini leo nimegundua kuna vitu ndani ya moyo wangu nahitaji Mungu avibadilishe, afanye mabadiliko ndani yangu. Piga hatua, njoo mbele, usiogope. Mungu ndio maana ameleta ujumbe huu kwa ajili yako. Njoo usimame hapa nyuma yao watu. Fanya haraka, nataka nikuombee. Fanya haraka. Fanya haraka, nataka niombe pamoja nawe. Niguse leo. Karibu waimbaji. Fanya haraka, nataka nikuombee. Muda wetu umekwenda.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe
Unasema mchungaji, kwa kweli, simama nyuma yao watu. Mchungaji, kwa kweli ninaona Mungu nahitaji aingilie kati kufanya mabadiliko kwenye maisha yangu.
Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi
Karibu, karibu. Bila Yesu hatuwezi lolote. Haleluya. Wakati huu nimwombe mchungaji na Mwenje anapoenda kutuongoza sala hii ya toba na kuombea watu wale, alafu tutaomba kwa kanisa zima. Usiogope, hii ni wiki ya matengenezo.
neno lolote
Hii ni wiki ya matengenezo, tena kuomba pamoja na kanisa zima. Karibu.
bila wewe
Wakati huu tunakwenda mbele zake yeye anayeweza kubadilisha moyo.
mimi siwezi.
Tunakwenda mbele zake Yesu anayeweza kubadilisha moyo. Na ninaomba niwaombe wote ambao wanafuatilia ibada hii kwa kupitia mtandao, kama na wewe pia unataka kumwambia Bwana ubadilishe moyo wako, aondoe moyo wa jiwe, aweke moyo wa nyama, alete mabadiliko katika maisha yako, ninaomba uungane na hawa waliokuja hapa mbele. Naomba kila mmoja aliyeko hapa afunike macho yake wakati huu tunapokwenda kuliitia jina la Bwana. Lakini ninaomba niwaongoze.
Sala hii, alafu sisi wote tulioko hapa, ninyi mlioko nyuma na ninyi mlioko hapa mbele na wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, turudie sala hii nyuma yangu. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimelisikia neno lako, nimetambua kwamba mimi sifai na ninahitaji kubadilika. Ninajua siwezi kubadilika mwenyewe. Wewe ndiwe mwenye uwezo wa kunibadilisha, kwa kuwa wewe ndiwe uliyekwenda msalabani kwa ajili yangu. Leo ninaamua kubadilishwa. Ninaomba unibadilishe, unibadilishe kutoka katika kuwa mwenye dhambi na unifanye kuwa mwenye haki. Ninakubali kupokea upya, moyo wangu ukafanyike upya kwa kazi yako ya msalabani. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Sasa ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Ninaomba nyosha mikono yako miwili, na ninamwomba Mchungaji Chigalika tuongoze kwenye maombi haya. Mwambie Bwana, ninanyenyekea kwako, ninafungua moyo wangu kwa ajili yako.
Naomba wahudumu tuweke mikono juu yao, tuwaombee neema ya Bwana, wabariki, kemea kila nguvu na roho ndani yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na kanisa unaweza ukaomba kwa ajili yako pia wakati huu.
Katika jina la Yesu aliye hai, tunawaleta watu hawa ambao jioni ya leo wamekuamini Bwana, wamegeuza njia zao kukugeukia wewe Bwana. Wewe ni Bwana wa mabadiliko unayobadilisha mioyo yetu. Wewe ni Bwana unayetengeneza maisha yetu. Mbele zako tunawaleta watu hawa Bwana, tukikemea roho za shetani ndani yao, kila roho ya mapepo ndani yao, kila roho ya majini ndani yao, kila roho ya maruhani ndani yao, kila roho ya mizimu ndani yao, kila roho ya mapepo, haya achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza achia kwa jina la Yesu. Maroho ya mashetani haya achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kila vifungo, achia kila mapepo, achia kila mizimu, achia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Haya, toka,
Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya dhambi ndani ya maisha yako, kila nguvu ya uovu ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achilia.
Haya, achia, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, achilia. Toka, achilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaachilia moto, achia mapepo, achia mizimu, achia majini, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka. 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 Toka.
Roho ya ulevi, roho ya ulevi, roho ya dhambi, roho ya uzinzi, roho ya uchawi, roho ya mashetani, haya achia kwa jina la Yesu.
Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Katika jina la Yesu.
Toka ndani, roho mpya iumbike,
Bwana, tunalileta kanisa lako jioni ya leo.
neema mpya iumbike.
Watoto wako wamelisikia neno hili. Neno lako linasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuonya watu makosa yao, lafaa kwa kuadibisha na kuwakamilisha, ili mtu wa Mungu awe kamili katika kila tendo jema.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Nami natangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maisha ya watu wako yakabadilike, mioyo ya watu wako ikabadilike, njia za watu wako zikabadilike kwa jina la Yesu aliye hai.
ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Neno lako linasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu yake itakufunika, nawe utageuzwa moyo na kufanywa kuwa mtu mwingine.
katika jina la Yesu. Ribos, Remos,
Nami natangaza jioni ya leo, Roho Mtakatifu, shuka kwenye maisha ya watu wako, shuka kwenye familia zao, shuka kwenye miili yao, leta mabadiliko sasa, leta mabadiliko sasa.
Remos, Remos. Yes Lord, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, shuka ndani yetu, ndiyo Bwana, tutengeneze, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Wanapotoka mahali hapa, wakawe viumbe wapya, wakawe watu Fanya, naomba wakafanye, wakafanikiwe, maana Mungu uko pamoja nao. Watakapoondoka hapa, kila atakaye.